Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Na yeye ndo alitufungulia njia sisi wote tukafika hapa tulipofika.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Shobo kibao nini wewe vipi? Tulia Tanzania, mshabikie msanii wako bwana.
Na juzi jana si watu wamenichamba, oh ulisema Mwijaku hajawahi kupanda ndege na nini kapanda kwenda Mwanza. Ndio ndege yake ya kwanza Mwijaku kwenda Mwanza. Hajawahi kupanda ndege nyingine.
Unasemaje? Sasa unakusema wote inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauza vitu vya kitoto hivyo.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Tukerane. Tukerane. Si unakerekwa?
Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba na sasa amenunulia Kigamboni. Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Mambo vipi, naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi, naitwa Maua Sama, M A U A Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.
Harmonize?
Yaani ni mtu wa kwenda mbele na rudi nyuma. Yaani ni mtu ambaye sioni yani kwamba usanii ukubwa wake yani anauendesha vipi yani.
Tembo.
Yaani utembo wake mara aishi na watu wamemzidi umri. Sasa inakuwaje wewe msanii kioo babu? Unapokuwa kioo cha jamii uweze tu kusema nataka kukutoa. Kukutoa mtu anaweza akakosea. Ile nyimbo hivi ya Harmonize ukae na baba yako mzazi au na mama yako mzazi ina play hiyo ile mimi nataka kukutoa. Kweli kama mkubwa inaleta utakaa na mama yako eti uangalie sebeni ile nyimbo mtu anaongea kauli nataka kukutoa. Kweli. Kwambia yani Harmonize ni msanii fulani ambaye angetakiwa sasa hivi awe wa kimataifa sana yani, lakini mtu akwenda mbele anarudi na anafanya ngoma kali, anarudi tena anafanya nyimbo mbovu. Anafanya ngoma kali, anarudi tena anafanya nyimbo mbovu. Mfano kama Zuchu naye. Zuchu naye ametoa ngoma kali ile ya sukari. Kaja anatuimbia nyumba ndogo. Sasa nyumba kubwa wamchukuliaje? Unaimba nyimbo unajitetea nyumba ndogo, nyumba kubwa wakuchukuliaje? Au kwamba wanaume zao unawaambia kwamba si ndio kuchukua watakushabikia kama mkubwa? Ni kitu ambacho kigumu kwa wasanii wa Tanzania wajitahidi sana au tujitahidi kufanya vitu ambavyo vitusukume mbele. So unaenda mbele unapiga hatua 10 unarudi hatua 5 nyuma. Unaenda mbele tena unapiga hatua 15 unarudi 10 nyuma. Ni kitu ambacho kinafelisha muziki wetu wa Bongo.
Sawa, kinachomfanya mwanamuziki Harmonize Konde Boy kuja na nyimbo ambazo zinakuwa zina maswali mengi sana kwa mashabiki wake ni nini?
Na ile timu aliyokuwa nayo. Kwanza Harmonize mpaka machawa wake wale ni machawa ambao akili zao wenyewe zinawatosheleza wenyewe. Unajua ukishakuwa na mtu ambaye alishapoteaga katika game afu akawa chawa wako, mfano mzuri kama H Baba. H Baba ni mtu ambaye ameshapotea katika game. Afu Harmonize baada ya kupiga hatua kumchukua mtu ambaye hata kama awe mchawa, chawa ambaye ameshapiga hatua wa sasa hivi, unachukua mtu wa 2008 au 2010 huko alishaitigi huko ndo anakuwa chawa wako. Hawezi kukushauri kitu cha maana kama mkubwa. Yeye alishapotea. Unajua mpaka issue, mpaka mtu unafeli kwenye game. Yaani kapoteza, maana nani H Baba alishapotezaga. Umeona kwenye game. Kwa akili yake haikuconcentrate sana katika muziki yani. Sasa yule Harmonize anamtumia huyo huyo chawa kulaba aendeshe muziki wake, maana ni chawa ambaye mimi naonaga kwanza akili zake anazijua mwenyewe. Yani H Baba ni chawa ambaye hajaenea, yani hayuko timamu kutokana yeye kama alikuwa labda anauweza muziki, kwa nini asingekomaa mpaka sasa hivi?
H Baba. Mzee wa Mwanza Mwanza.
Mzee wa Mwanza Mwanza, mzee wa bubu, mpenzi bubu.
Mpenzi bubu.
Mpenzi bubu. Ndio maana alipotea mapema. Mpenzi bubu sasa mpenzi bubu kitu gani? Kwa ni mtu ambaye alishapotea kwenye game kitambo yani. Umeona? Leo hii yeye ndo amekuwa msemaji wa muziki kweli. Mtu alishapoteza yani kwamba katika ramani ya muziki hayupo tena. Leo hii kawa msemaji wa muziki, anakaa anaangalia fulani kafanya muziki sijui fulani anajua. Sasa wewe mbona ulishapotezaga? Yes, afanye mfano mzuri au Afande Sele kuna point aliongea kama mkubwa wa Morogoro aliongea point sana. Yaani wasanii waliopotea zamani ni watu ambao ndo wanaharibu sana tasnia ya muziki sasa hivi, kutokana na wao ndo wamekuwa wasemaji wakuu sana. Wao washapotea kwenye game, yani wao ndo wanajifanya wasemaji wakuu sana katika muziki. Sasa ni kitu ambacho tofauti, wewe ulishapoteza. Kwa nini ulipoteza? Leo hii uje kuwa msemaji. Kwa Harmonize akae awe makini na timu yake. Asiwe mtu wa kwenda mbele na kurudi nyuma. Wa kwenda mbele na kurudi nyuma. Kwa sababu H Baba anakuambia akili zake zinamtosha.
Diamond alikuwa anagombania hii tuzo ya BET. Kwa ni tuzo kubwa, ni tuzo ambayo ingeleta heshima nyumbani. Angeipata ile tuzo, ni tuzo ambayo angerudi nayo Tanzania. Tanzania ingepiga hatua. So Mondi, unajua Mondi anachokifanya kuibeba sanaa ya Tanzania na kutufikisha sehemu ambayo sahihi, yani kwamba na sisi tuonekane, yani na sisi siku moja wakae watu wajivunie au waseme kwamba, au tuchukue mfano kama wenzetu Nigeria. Kwa hiyo tunaona sasa hivi sisi Tanzania tunawaangalia Nigeria, da Nigeria wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo hata siku moja wa Nigeria nao wakae wazungumze kwamba Tanzania nako kuna watu wanafanya. Sasa mtu kama H Baba, Diamond kukosa tuzo ile pale, au mtu kama Mwijaku anafurahi, yani ana enjoy. Yeye Mtanzania anamshabikia mtu Burna Boy wa Nigeria, ambao Burna Boy hata idaa yenyewe ukimwambia Ilala, ukimwambia nani, hapajui. Unamshabikia mtu, unamwacha mtu ambaye alikuwa anaitangaza na anazidi kuitangaza. Bro, Mondi kaufanya mziki wetu wa biashara, Mondi kaufanya mziki wetu uwe business. Mtu unapoteza hela sasa hivi, unatia hela, unampa producer, unampa director, unazipa media hela kwa kutegemea hela inarudi, tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanafanya mziki sifa tu, waonekana na mademu, mziki sio biashara, mziki haulipi. Na ndio maana hata ukicheki tafsiri ya zamani sana, wasanii wachache sana wenye hela wanaobaki na hela, walopoteza wengi. Mtu kama Mr Nice ukiambiwa haimiliki hata 10,000 unaweza ukacheka, kutokana ni mziki ambao ulikuwa una mziki hauna hela, mziki sio biashara. Lakini Mondi uwepo wake umefanya wasanii wengi wa enjoy kwa wasanii. Yaani sasa hivi mtu ukiwa msanii ukishabutua unajua hii haya ndo maisha. Umeona? Lakini tofauti na zamani unaweza ukawa star usiwe na lolote, yani ukapata sifa tu na mademu labda umefanyaje umefanyaje, lakini kwamba sasa hivi mziki biashara, unafanya mziki unajua kabisa unanilipa. Umeona, unafanya mziki najua kabisa napata show. Haya, hujapata show, na imani hata YouTube ukifikisha subscribe zao unaanza kulipwa kupitia huu mziki. Kwa Mondi, kama Mondi amefanya kitu kikubwa, amefanya wasanii tuwe wajanja. Ametufanya wasanii kwamba tujue hata maana ya subscribe nini, unajua. Ametufanya wasanii tujue kwamba YouTube unalipwaje hela, tofauti na zamani. Kwa mtu kama yule pale ni mtu ambaye amekuja kuokoa mazingira fulani ya kwa sisi wasanii, sio mtu wa kumpinga kusema ah ule nini bwana, si nini atafanya nini, sijui ajui kuimba. No, ametupush yani, kwa sababu sisi tunafanya kama ndo mfano. Umeona, Nemani Mondi, kama sisemei mabaya, kama Mwenyezi Mungu atakuja atamchukua, bado tunamuhitaji. Wengi ndo watajua sana umuhimu wake, kama marehemu Kanumba. Tunaona marehemu Kanumba pindi yupo tulikuwa tunaona nini bwana, kitu gani, lakini alivyotupotea ndo tukajua umuhimu wa marehemu Kanumba. Kwa hata siku moja Mondi tutakuja kujua umuhimu wake. Yeah.
Simba.
Dangote, Chibu au msanii mwenye pesa kuliko wasanii wote Afrika Mashariki.
Mondi.
Chibu.
Hivi Mondi ana pesa sana?
Ah, sasa Mondi unapomzungumzia msanii labda kwa Tanzania hapa nani anaweza kumkuta kwa Vincent?
Msanii pekee ambaye anakopa gari Marekani.
Hawezi kukopa gari Mondi. Mondi akopi gari kama mkubwa, mimi ninachokuambia.
Anakopa Rolls Royce, wanasema Rolls Royce.
Hawezi kukopa. Mondi anajiweza. Kwani kaka ana makampuni mangapi yule? Amesaini mikataba yanamlipa. Akope Rolls Mondi? Mondi ana hela kama mkubwa.
Mondi inasemekana kapewa ndinga na Snoop Dogg Dogg huko ng'ambo.
Sasa akapewe na yeye yule alisema kapewa, naye atoke hapa aende Marekani akapewa na Snoop. Yani kama Snoop kumkuta rais. Unajua unaweza kuongea point Afrika ngumu. Snoop sikampa Diamond gari. Haya, naye atoke hapa, achukue ndege, akakutane na Wiz Khalifa au na Wizkid, amwambie bwana naomba Rolls Royce. Ampe.
Msanii wa kwanza Bongo kupewa ndinga na Snoop.
Oya, so apewe na Snoop, hata angepewa na 50 Cent, nenda wewe. Nenda kapewe wewe. Kwa sababu sio Snoop kapewe na 50 Cent. Si unajua magari yanapewa huko Marekani. Ya, nenda naye kaunge urafiki na Snoop akupe gari Rolls Royce. Kama inawezekana. Mbona hajapewa Harmonize na Burna Boy? Si ndo jamaa yake mkubwa. Kwa Mondi bado anakuwa namba moja tu kama mkubwa.
Hivi Harmonize hajulikani kimataifa?
Ah, mimi Harmonize sio ni maajabu yake kama mkubwa. Labda kajulikana sana Kenya na Uganda hapo.
Tembo. Huoni maajabu ya Harmonize?
Harmonize ni mtu wa kujipendekeza tu kwa master, mimi sikufichi kaka. Si unaona kama ile nani Burna Boy alivyochukua tuzo kamfuata Nigeria huko. Shobo kibao nini wewe vipi? Tulia Tanzania, mshabikie msanii wako bwana. Sasa
Nani Simba, Tembo.
shabikia baba yule baba yake kimziki. Mimi sikufichi kama mkubwa. Yule Harmonize hata aonge kitu gani, Diamond atabaki kuwa Mondi tu, na yule kama baba yake yule bila Mondi tusingemjua Harmonize kaka, mimi sikufichi. Yaani tuongee ukweli, yule bila Diamond Platnumz tusingemjua Harmonize, tusingemjua Rayvanny, tusingemjua nani.
Mondi ndo Mondi kioo kaka, tusipinge.
Kwa hiyo mpaka sasa ukiangalia sasa hivi Harmonize anajiita Tembo. Kwa hiyo huu Tembo bila Diamond Platnumz tusingemfahamu Tembo.
Angeupata wapi utembo kaka? Utembo au ufanye utembo, tufanye hata umamba bila Diamond Platnumz. Tuonge, ulikuwa unamjua Harmonize bila Mondi? Bila Diamond ungekuwa unamjua Harmonize?
Tembo.
Bila Diamond ungekuwa unamjua Harmonize? Utamjulia wapi Harmonize?
Chitoholi huko.
Hatumjui yani, angecheza sodo tu huko kwao. Mimi nachokwambia.
Mzee wa korosho.
Mzee wako angekuwa analima tu korosho sasa hizi wamemrudisha kwao katulia. Mimi sikufichi Mondi kioo. Yaani hiyo atatupinga. Unajua kuna sometimes watu wanapingana na ukweli. Mimi bro sipinganagi na ukweli. Umeona? Alafu mimi sinaga timu. Yaani mimi ukifanya vizuri mimi ndo nakuele. Lakini anachokifanya Harmonize sasa hivi kumdoubt Diamond anakosea. Mbona alikataliwaga na kina Salama huko Bongo BSS hajui kuimba. So alimtimua pale jukwani kapanda si malaika, malaika unamuimbia nani wewe? Tulia. Ila Mondi ni mtu mwenye huruma, Mondi ni mtu ambaye anasupport vijana, ni mtu ambaye anapambania watu wafike kama yeye alipofika, si unajua? Yeah.
Sawa, Harmonize sasa hivi inasemekana namvimbia sana Diamond Platnumz. Wewe unaonaje hii?
Anakosea. Yaani unatakiwa tu siku moja hata kama uwe nani kama mkubwa. Lazima ukumbuke ulipotoka yani. Yeah, yani lazima siku moja Harmonize aikumbuke WCB ni kina nani, yani kwamba wamemtoa wapi na mpaka sasa hivi anafanya kitu gani na mpaka sasa hivi yeye ni nani. Yani lazima akumbuke, kwa akikaa akimvimbia Diamond ule ni utoto. Anatakiwa kwa maana ananenepa sana bro kuliko kazi. Afanye sana kazi, ananenepa sana. Mishavu inakuwa mikubwa kwa sababu mtoto yule mtoto si unajua? Kwa maana anatakiwa afanye vitu ambavyo hata siku moja anakaa hivi awe anakumbuka alipotoka. Kwamba mimi ili jina Harmonize bila fulani ningelipata. Huu maarufu nilokuwa nao mimi sasa hivi bila fulani ningeupata. Kweli unafanya fresh lakini usije ukaponda ulipotoka. Sasa sana labda kamkubwa hapo umekuwa, umeona? Unamdharau babako kwamba hana kitu au unamdharau babako nini bwana mbona mimi sasa hivi nina hela baba nini baba baba tu. Yaani hela na mkubwa. Yani ana hela.
Mondi alisema nakuja na ndege akaishia maneno tu.
Asoma neno Mondi mtu wa vitendo, mkibisha na ileta kweli ndege, simlibisha lole Lois. Kafanyaje ile gari? Kaishusha sasa na mkibisha ya masuala ndege anaweza kaishusha kweli ndege. Yule mtu wa vitendo kamkubwa. Yaani yule aongee ongee yule anafanya. Alafu Mondi sio mtu wa kuwajibu wajibu sana machawa. Mimi na imani ingekuwa labda mtu wa kuwajibu jibu sana machawa, angekuwa ashajibu kina Juma Lokole, kina Kelima Story. Mtu kama Kelima Story mimi mwenyewe simfagiliagi yule dada. Sababu Kelima Story yeye mtu wa social network, unajua yeye anadili sana na hii style apate matangazo apate hela. Sasa so mtu angekuwa na benzi upande mmoja. Kwa sababu ukimwangalia mtu kama Kelima Story ni mtu ambaye anampondaga tu Mondi, yani hajawahi kukaa kumsifia Diamond. Hatujuagi kisa nini, unajua kama mkubwa. Mimi namshangaaga yule demu. Yaani yeye akikaaga yani ni kumdiscuss Mondi tu. Kumdiscuss Mondi tu. Awe wa social network kwamba cha msingi angalia Insta yako, benzi kote kote, mponde, mponde Harmonize, ponda Diamond huyo, ponda Alikiba, ponda nani. Kama Mange Kimambi, mimi Mange Kimambi anaongeaga ukweli. Mange Kimambi Diamond akifanya vizuri anaongea. Akifanya vizuri Harmonize anaongea, akifanya vizuri Alikiba anaongea. So mtu wa kuangalia sasa Kelima Story ni mtu wa kudili tu kwamba Mondi hafai, Mondi hafai. Mondi si nini, Mondi hajanunua gari Mondi. Wewe baba unaweza kununua. Na nilichokigundua mimi Kelima Story kula yake bila kumdiss Mondi aishi mjini. Hata kama ananisikia Kelima Story, kula yako bila Diamond uishi mjini, utarudi yule si Mchaga yule, atarudi huko na Njiro huko.
Au sio? Sawa sawa. Bwana, kitu gani ambacho unatarajia kukiachia siku za karibu?
Bwana, naachia ngoma yangu inaitwa Doli Doli. Bonge moja la ngoma nimefanya na producer wangu anaitwa KB Kabale. Ya amehusika mkono director fulani hivi mnyama wanamuita Mata. Kahusika na ile video kali sana. Ni bonge moja la ngoma, yani ngoma ambayo yani nakuja kuonesha mfano Master Fake. Ya, yani kwamba Master Fake wana push tu, yani wana boost muziki ambao haulipi.
Kwa hiyo kuna mastaa na fake maisha.
Sasa mimi nakuja kuwaonesha kwamba sisi tuna hasira gani ma underground ili kufika wanapopata kafu tusipachezee. Yeah.
Unaona wazee nini? Unaona jiamini sana.
Wazee baba tunaamini tu imani ndo kila kitu. Hata useme uloge wewe uloge afanyaje, lakini imani ndo kila kitu kama mkubwa. Yaani ukiamini Mungu anakuaminisha. Yaani Mungu ndo kila kitu. Yaani mganga Mungu kaka. Wewe nenda kwa mganga, nenda kwa nani, lakini mganga Mungu. Loga unavologa, mganga Mungu. Mimi sikufichi kama mkubwa.
Hereni masikioni.
Au bisho tu kama mkubwa. Sometimes unajua.
Au sio?
Yeah.
Vijana wa digital.
Vijana wa sasa si unajua ndo maisha yalivyo, tunaenda na wakati time. Yeah.
Neno moja kwa Harmonize.
Harmonize akaze sana ili amfikie Diamond. Hamwezi Diamond hata kidogo. Akaze sana yani kwanza. Yani Harmonize ni mtu ambaye yani si ni kuoneshe mfano gani, lakini kumfikia Diamond ni kitu kigumu. Kama mkubwa Harmonize kaza sana ili umfikie Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yuko level nyingine kaka. Yeah.
Pate kionjo cha Doli Doli.
Doli Doli. Doli Doli mimi na imani siwezi kutoa kiwanja, lakini kwamba kazi itakuwepo YouTube, watu watajua nini. Wanifollow tu Instagram Seko Blandi, wanitafute hata kwa Facebook Seko Blandi. Mbona YouTube channel yangu natumia Seko Blandi, kwa hiyo ni mchongo, tutakutana Insta, tutakutana YouTube ndo watajua nimefanya balaa gani. Yeah, mkubwa.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Na yeye ndo alitufungulia njia sisi wote tukafika hapa tulipofika.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Shobo kibao nini wewe vipi? Tulia Tanzania, mshabikie msanii wako bwana.
Na juzi jana si watu wamenichamba, oh ulisema Mwijaku hajawahi kupanda ndege na nini kapanda kwenda Mwanza. Ndio ndege yake ya kwanza Mwijaku kwenda Mwanza. Hajawahi kupanda ndege nyingine.
Unasemaje? Sasa unakusema wote inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauza vitu vya kitoto hivyo.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Tukerane. Tukerane. Si unakerekwa?
Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba na sasa amenunulia Kigamboni. Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Mambo vipi, naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi, naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania.